Jana tulikuwa na somo Bwana tufumbue macho, lakini mchana wa leo tutakuwa na somo kisa ulichokizoea, na hicho ndicho ambacho tunakwenda kujifunza leo, kisa kimoja kwa viwili, lakini kichwa cha somo nimekipa tu, ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Luka sura ya 8 mstari wa 41. Kuna visa viwili kwenye somo la leo, lakini kati ya hivyo visa viwili naweza tu nikazungumza habari ya mmoja kati ya hivi visa viwili. Mstari wa 41, kitabu cha Luka sura ya 8. Ukifungua Biblia yako, uliye na Biblia ukinifuatilia vizuri, wewe ambao kwenye eneo hili la hapa Simanjiro na uliyeko nje hapa unayetufuatilia kupitia Rombo TV, ninakuomba ukiwa na uwezo share, like, subscribe, kufanya uendelee kupata matangazo yetu kutoka hapa Simanjiro, na utaendelea kuyapata siku baada ya siku. Kwa hiyo kuwa makini sana kufanya hayo niliyokuambia. Uko ofisini kwako, fanya hivyo. Twende pamoja. Nashukuru sana watu wote ambao wameendelea kufuatilia. Wengi wameendelea kutoa comment zao, wengine wamenipigia simu wakisema wanabarikiwa na makambi haya. Nasema wanabarikiwa na makambi haya. Nashukuru wengi waliandaa, walituma ujumbe kwamba kwaya zilizoko hapa zinabariki mikutano hii. Nasema si, zinabariki sio hamna. Zinabariki mikutano hii. Yaani hao tu ndio wanasema hamna, maana wale kule aka hawana mpango. Na tazama mtu mmoja, mstari wa 41, Luka sura 8. Tazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo. Naye huyu mtu alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi Yesu aingie nyumbani kwake. Huyu mtu huyu Yairo alikuwa anahitaji, na hivyo yeye alienda kumfuata Yesu, maana alishasikia habari za Yesu, vile anavyoponya, vile anavyookoa. Wengi walibarikiwa kupitia yeye. Kwa hiyo aliposikia haja yake yeye Yairo, haja yake Yesu aende, aingie tu nyumbani kwake basi. Na kwa nini alitaka aingie? Kulikuwa na hitaji la pili, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee. Yaani sasa huyu sijui ndio sasa sitamtaja huyu mtu ambaye alikuwa anafikiria kumtaja. Ni mwana pekee, naye alipokuwa akienda makutano walimsonga. Yaani huyu Yairo ana binti mmoja tu na hana mtoto mwingine. Yaani ingekuwa leo hapa ningetoa mfano wa mtu mmoja aliyekaa hapa, lakini sitautoa mfano, ila anajua mwenyewe kwamba ana binti huyu sitamtaja japokuwa yuko hapa na ni mwana pekee. Kwa hiyo yeye anayekwenda kumfuata Yesu anamfuata kwa ajili ya binti yake, na yeye anaumwa, na anavyoumwa hali yake, yani baba badala ya kumpeleka mtoto kwa daktari, yeye anakwenda kufuata daktari aje nyumbani, ili kama kuna changamoto yote humo ndani Yesu aimalize. Akaenda, lakini wakati ameenda kwa Yesu, naye Yesu akapokea ombi lake. Wakati walipoongozana naye, na ndio Yesu wakati anapita, makutano walikuwa wakimuona, Walikuwa wakijua namna ambavyo angekuwa msaada kwao. Makutano wakingali wakimsonga. Wakati anamsonga Yairo anaona kama vile wanamchelewesha Yesu, na nyumbani ana mgonjwa. Yaani saa wewe uliyekaa hapa una mgonjwa, halafu saa hiyo unaenda kwa daktari na umchukua daktari aje nyumbani mtibu mgonjwa, lakini njiani unakutana na mimi au mtu fulani unayekutana naye unamwambia subiri kwanza niongee na daktari. Utasema mimi ndiye nimeenda kumtafuta, niache niwahi, maana najua uchungu wa yule naye kwenda kumtibu. Ningekuwa mimi leo kama daktari au mimi niliyemchukua daktari, ningekuwa na ubinafsi, niondoke niwaambie ondoka, naenda kwanza. Lakini Yesu wakamsonga. Katika kumsonga, sura hii ya 8 kitabu cha Luka, matukio haya yameripotiwa kule kwa Marko pia kule kwa Yohana, aliripotiwa haya. Sasa mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, na hali huyu aliyekuwa amegharimiwa mengi, mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Hapa nyuma tuko na nani? Tulianza kisa na nani? Jamani, na nani? Mbona msikilize? Nimesema na nani? Yairo. Lakini sasa anazuka mwingine mwenye changamoto kubwa. Yairo hilo haliangalii, anachoangalia Yesu aende, pamoja na kwamba anacheleweshwa, lakini aende. Ndipo huyu mama aliyehangaika kwa waganga wa aina zote, kungekuwa kule kwetu Tanga tumesema kwa wataalamu, walishughulika mengi, lakini haikuwezekana kupona. Unajua hiki kisa ukitaka kuelewa, kwa mwanaume hawezi kuelewa, yaani hawezi kuelewa, ila mwanamke anaweza kaelewa, maana anajua anakuwa kwenye hedhi. Naweza itokee kwa mwaka mmoja, acha hilo, kama imeenda muda mrefu, amechukua wiki, zimechukua wiki mbili, anasema naumwa. Imeenda wiki ya tatu, inakaribia siku za kawaida zile, bado anaumwa, anaenda hospitali. Hii ya kawaida tu. Lakini huyu amehangaika vyote, mwaka wa kwanza, wa tatu, wa saba, mpaka wa 10, wa 12, haponi. Amehudumiwa vya kutosha, imeshindikana. Hapo ndipo nilipokumbuka mama mmoja tuliyekutana mahali fulani nikiendesha mikutano ya Injili, ameenda hospitali Muhimbili, KCMC na wapi, na kote alikoenda hajapona. Alipokuja wakati naendesha ule mkutano, ana miaka 10, anasema yeye akilala anatandika nailoni, amevaa manguo mengi siku zote. Madaktari wamemwambia wewe nenda nyumbani tu. Alipokuja wakati natoa wito, nilipotaka wagonjwa wote waje tuombe, yule mama akapita, tukaomba, akaondoka zake. Lakini kesho yake anakuja na shuhuda ya kwamba tangu muda ule ulipoomba alisikia ni mkavu, na tangu siku ile amepona. Nimekutana naye sasa hivi, nimepita miaka kama 7 8 kama sio 9, ni mzima. Aliponiona kule juu mlimani Miamba, akaenda kuchukua zawadi, magimbi na kila kitu. Pastor, nenda, ni mzima. Hata juzi nilienda kwa ndege Mwanza, niko mzima na salama. Kuonyesha ya kwamba hakuna jambo lolote linalomshinda Yesu. Tatizo imani yako ni hafifu peke yake. Ni mwanamke katika sura hii ya 8 kitabu cha Luka alienda kwa waganga kote, imeshindikana. Lakini sura hii katika fungu la 44 alikwenda nyuma yake, nyuma ya Yesu, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Walipokana wote, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu amenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke akasema, alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, yule Yairo, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Usimsumbue nani? Jamani, usimsumbue nani? Unajua hamtakula chakula leo. Nimesema usimsumbue nani? Mwalimu. Sasa Biblia inasema sifanya kazi asili, alafu wewe huongei, alafu utataka ule. Ili alipomwambia usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekufa, ningekuwa mimi ningeaone maiti ya mwanangu. Lakini huyu bwana alinyamaza kimya. Yesu aliposikia hayo maneno aliyoambiwa, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu. Kwa nini anaamini? Anasema naye ataponywa. Anaponywaje aliyekufa? Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye, isipokuwa tu Petro, Yohana na Yakobo na babaye na yule mtoto na mamaye. Sihitaji nene kwa hicho kisa, maana naweza nikawa na somo lake kwa kisa hicho. Lakini bwana, nataka kuzungumzia pale mahali ambapo mwenye hitaji lakini hitaji lake halijatimizwa, lakini katikati anafika mahali anakwamishwa na safari, na maana analetewa tatizo la kifo cha mwanaye. Na acha na kisa hicho, narudi hapa kwamba nani ambaye amemsonga Yesu. Naenda kwa huyu mwanamke aliyeamua kujitoa na akasema, nitaenda kwa Yesu na nitafika kwake na sisemi chochote, mimi nitakuja nyuma yake, nitashika upindo wa vazi lake, maana natambua ya kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Na ndiyo maana leo jioni tutakuwa na muda wa maombi ambayo si ya kawaida. Leo tutaombea wafanyabiashara, leo tutaombea wakulima, leo tutaombea wafugaji, leo tutaombea watumishi, leo tutaombea mafundi cherehani, mafundi carpenter, mafundi washi, wote tutaombea leo. Leo tutaombea wagonjwa, na kila mmoja tutamsomea na fungu lake, na kila mmoja atapita na sadaka yake ya shukurani, ikiwa ni ya shambani, ikiwa ni ya mifugo, ikiwa ni ya watumishi, ikiwa ni ya namna gani. Na utakuja na bahasha yako ya kutoa sadaka, tutakuombea kwa makundi. Na ndio maana mchana tuko na hii huduma, takuwa na maombi ambayo nataka nikwambie, kuna watu jana wamenifuata wakaniambia, Pastor, mimi ukinipa nafasi ya kuongea hapo mbele sitaweza, ila Mungu amenitendea, mke wangu ni shahidi, ulipoomba hapa, nilipojitoa hapa kufika kwenye ofisi yangu, tukapata wateja wengi, pesa tuliyoiahidi Mungu akatupatia. Semeni amina. Yuko katikati yetu hapa. Hajaniambia nimtaje, maana amesema sitaweza kupita pale mbele kusema, sitaweza. Lakini naomba nikwambie rafiki, wewe inawezekana katika maisha yako yote ukafanya mambo yako ukadhani ya kwamba wewe umemgusa Yesu, kwa hiyo haujamgusa. Unajua nakwenda kumaliza hotuba ya mchana wa leo. Yaani ukiona tena nimeshuka hapa nakwenda kumaliza hotuba.
Nisikilize vizuri. Natuliza kichwa chako, maana kwenda kuzungumza maneno mazito sasa. Miaka yako yote uliyoishi, miaka yako ya Ukristo wako wote, umeenda kanisani ukidhani ya kwamba uko salama. Na wapo watu ambao wameingia kanisani lakini wameingia kujificha, wameingia kuficha mambo yao, waonekane wao ni bora. Haya mahubiri nao hubiri, hakuna mwingine atakayeweza kuyahubiri, ni mimi tu, na ni sauti langu hili la mikorufu. Na ninahubiri maana najua huyu ninayefanyia kazi. Wengi wadhani ya kwamba wanatoa sadaka, lakini kumbe hawatoi. Walikuwa wanajua kwamba wanarudisha zaka, lakini hawarudishi. Tumeendelea kumsonga Yesu. Umemsonga kwenye zaka, umemsonga kwenye sabato, wanapika na sabato, wamemsonga Yesu. Sabato imeelekeza wao waniabudu, lakini hawako tayari, wamemsonga Yesu. Na anasema naenda kanisani wakati umemsonga. Unaomba ili upone, hauponi, maana umemsonga Yesu. Jana nilikuwa naambia wako watu hapa wametekewa, shetani amewachanganya, wanavaa nini ile chachandu. Chachandu sio pilipili tu, kuna chachandu hii. Anajiona fahari, shetani amemlemaza. Na hata hivyo sitaomba kiuno chake kilegee, maana nikiomba kitalegea, hata kitatepeta tepeta tu hapa. Sitaki niombe hilo ombi, ila nitaomba tu Mungu ikiwezekana, ili asimuaibishe. Maana nikiomba Mungu inaweza zikakatika afu zikaanguka chini afu akaibika mbele ya mkutano. Yaani vijana wengi, wanawake wengi wamefika kwenye malengo ambayo wanadhani wako na Yesu, kumbe wamemsonga Yesu. Wameamua kutembea pamoja na shetani wakidhani ya kwamba wako na Yesu. Wanadhani wamemgusa, lakini kumbe hawajamgusa. Wako watu hapa ambao wamemsonga Yesu kwenye ndoa zao. Wamechanganya wanaume, changanya wanawake, wameacha ndoa zao wakidhani wako ibadani, wakidhani wako pamoja na Yesu, lakini wamemsonga Yesu. Na walipomsonga Yesu wamesababisha msiba wa mtoto. Walipomsonga Yesu wamesababisha msiba wa mwingine. Maana wako wamekaa hapa, ndoa hazina amani, zimesambaratika, hazipo. Lakini kwenye kambi hili nimewaletea habari njema. Kama hautamwacha yule kimada, yule unayemjua, sikuangalii, maana unajua mwenyewe. Hata mwingine yuko hapa, hata unanifuatilia, unaona, hata hivyo unajua fedha yako unapoitumia, kwamba unadhani kwa pamoja na Yesu, lakini umemsonga. Kama hutamwacha, nafasi ya kuingia mbinguni haipo. Unajidanganya na maisha yanayopita. Na mwingine anakufa na pressure, mwingine sukari inamuumiza, mwingine hana amani, mwingine msongo unamsumbua, maana ametelekeza ndoa, watoto wake wanateseka, watoto wake hawana amani, ni vilio ndani ya familia. Umemwacha mke wako, umeacha na watoto, umeenda kujiingiza mahali na wewe umewekwa mahali, umefichwa kwenye faragha na shetani. Yesu anapotaka umguse kwa maombi, kwa zaka, kwa sabato, haumgusi isipokuwa wanamsonga. Wengi wanamsonga Yesu kwenye zinaa, wanamsonga Yesu kwenye uzinzi, wanamsonga Yesu kwenye pombe. Wapo ni walevi, wengine ni wazazi wao ni walevi. Watoto wana muda wa kuombea wazazi wao. Watoto wanajifunza mambo kwa wazazi. Baba yako yuko namna gani? Mwisho unasema mbona hatufanikiwi? Familia yetu haiendi. Kila kufanya hivi mambo yamekuwa ni magumu. Watu wanaomba lakini maombi hayajibiwi. Kumbe baba ndiye ambaye chanzo cha kufanya nyumba yako isifanikiwe. Mama yuko pale, nyumba haifanikiwi, maana amemtelekeza Yesu. Yesu anataka aguswe, lakini baada ya kuguswa wanamsonga tu. Oh, nini na nini? Mimi nina vidonda vya tumbo, nitaachaje kula chakula cha moto? Mimi nitapika na sabato. Pika, lakini unamsonga Yesu, huna nafasi ya mbinguni. Huko hapo chakula cha siku moja tu kinakuchanganya. Wakati wapo wanaenda shambani hapa, hawali hata asubuhi. Eti siku ya Sabato inajifanya unapika.
Upishi wenyewe huwezi. Upika wali ni bokoboko. Unahangaika. Yaani maisha haya. Chakula cha siku moja. Niliwaambia chakula cha siku moja kiligharimu kichwa cha Yohana Mbatizaji. Sherehe ya siku hii. Akakatwa kichwa Yohana. Sasa sherehe inakubabaisha. Na mtu mzima na akili yake kabisa. Eti anakesha kwenye ukumbi wa mikutano. Mkuu ukumbi wa harusi. Na ilivyo, si mnaona wote hao walivyo wazuri, wa nini, weupe na nini na nini. Uingia kwenye ukumbi, utakuta na ukumbi wa zambarau, wote ni zambarau. Shetani bwana anajua kubadilisha watu. Yaani ukumbi kwa pale, kila anayeingia anaona Leonard ni wa zambarau, yule ni wa zambarau, aliyekaa kwenye meza ni nani? Yaani angalia, amevaa nguo transparent na ni usiku. Na alizokuwa akimbia mchana, alizoingia kwenye ndoa mchana, sio zile, anavaa za kikazi zaidi. Na shetani naye anapenda unavyovaa. Na unasema hii ndio mtoko. Mtoko. Hey, haya. Kubali tu hicho hicho. Alafu baridi kali. Nimonia inakupiga kwenye ukumbi, eti soda moja ikufanye uwe usiku. Na akili yako mwanaume mzima, msomi, uliyesoma, unayemwelewa Yesu, sherehe ya siku moja tu, na umeamua kufanya usiku. Maana ukifanya mchana hakuna kushikana shikana. Utaanza kusema ndicho walichokuleta uzungumza kwa yeye, na hicho pia anasema. Kwa nini kilichotuleta wachungaji hapa ni kupunguza idadi ya watu wanaokwenda jehanamu, tuongeze idadi ya watu wanaokwenda wapi? Yaani wanaokwenda wapi? Sasa tukusifie kwamba unaenda wakati hautaenda. Yaani kutie moyo wetu una pesa kwamba utaenda kwa sababu umetuchangia, wala haisaidii. Mchango wako hausaidii, kinachosaidia ni moyo wako umeelekeza kwa Yesu kiasi gani. Basi unahangaika tu. Maisha yenyewe yako wapi haya? Uzuri wenyewe uko wapi hapa? Uzuri gani unao? Ungekuwa mzuri ungejiongezea vitu. Hapa nikinywa maji tu anatosha na takata. Sina haja ya kupaka mafuta ya nini. Yesu ni kila kitu. Kila mmoja hangaika, lotion, si imekaaje, si perfume ya nani, mara achukue si ya karoti, mara ya embe hamna. Ni watu wa Bwana. Yaani watu wa Bwana. Yaani anahangaika kwamba pengine niwe mzuri, anapambana, lakini kumbe hana mpango wa kumgusa Yesu. Halafu anaomba maombi hayajibiwi. Na anadhani yuko mamonda pamoja na yeye, kumbe alikuwa akimsonga. Tazama mwenzako. Mwambie unaipata hiyo. Mwambie unaipata hiyo. Amekujibuje?
Anaipata. Anaipata.
Ameipata, amekujibu hivyo?
Ndio.
Mnaanza kukasirika eh? Niendelee? Niendelee? Yaani sio na mmekasirika na mwana ache. Maana wanaweza kaninyima chakula. Yaani kwa hizi sura ambazo nimeziona, hata wale wanaonitazama wale na mashaka nao. Lakini hata nikwambie, nawaletea habari njema, Yesu anawapenda. Na Yesu amekuona pale mahali ulipo, anataka akutoe hata kama ni kwa nguvu ili uokolewe. Na Yesu akishughulika na wewe, kubali akushughulikie. Yaani mambo yako yakitajwa, kubali. Hebu kumbuka baba yako yukoje? Ni mlevi au ni nini? Ana kimada au hana? Kumbuka wewe ukoje. Alafu una namna ya kumwombea. Kanisa limekaaje? Leo maonyo yakitolewa, watu wanakasirika. Anatuambia nini huyu? Amepitwa na kaka chungaji ka kijijini aka, amepitwa na wakati. Kamepitwa na wakati akachungaji. Ni kweli naweza nikapitwa na wakati, ila Yesu hajanipita. Na ndio maana amenituma na Pastor Mramba na Jeff tuwaletee habari njema ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu ni mwema, Yesu anajali familia.
Yako. Asingekuwa huyo Yesu, usingekuwa hivyo ulivyo. Ni Yesu huyo aliyekuwepo. Jana niliwaambia jambo moja, sirudii tena. Niliwaza swali la kizushi jana. Nikaona hakuna aliyesalimika. Si mnalikumbuka ile swali? Asiyekuwepo muulize mwenzako lilikuwa swali gani, atakwambia. Muulize tu mwenyewe. Maana silirudii tena. Maana wale nao wanaonifuatilia wataanza kusema hauna mengine ni hilo tu. Kwa hiyo sitalirudia ile swali la kizushi la jana, nimekukumbushia tu kwamba bado lingali lipo. Sasa wewe shetani anakuzuia njiani. Wakati unaelekea mbinguni, yeye amekuweka njiani, amekukaba kwenye ulevi, kwenye malta, kwenye energy, watu wanakunywa hapa. Alafu unasema sio kilevi. Nani alcohol? Nani anayekwambia? Yaani ulishaona bomba linalopitisha uchafu mavi yakipita kule, na mimi hapa napitisha tena juisi inapitia humo inasiwe mavi. Yaani bomba hilo hilo. Na kwa nini uwekewe masharti uwe unywe mwenye umri wa miaka hii chini ya hapo, na ukinywa usilale? Na unasoma kabisa, alafu ni mwendeleza sababu yupo. Nikinywa hako ndio napata raha kweli kweli. Unapata raha. Haya kunywa. Kwani mnataka kwa tasa? Ila sisi tumeleta habari njema. Acha. Badilisha tu mtazamo. Unahangaika na kahawa, unahangaika na majani ya chai ambao unajua yenyewe na kudhuru. Maisha yenyewe haya, hata kama ujipambe kiasi gani, haya. Niliwaambia hata kama wewe ni jasiri wa kwenda saluni. Si kama mnanielewa. Nasema hata kama wewe ni jasiri wa kwenda saluni, hakuna aliyewahi kupeleka saluni huko. Kwani mmeniona? Kwani mliona? Kwani mimi nimesema? Au yupo aliyepeleka? Yaani huko apeleke saluni, nani aliyepeleka? Nione wewe ni mjanja. Nione hilo dryer linalopokea, nione. Hamna. Wanaanza kusema maliza tuondoke. Simalizi leo mpaka saa 8:30. Ili kieleweke. Nataka nikwambie yale ambayo yanakufanya umsonge Yesu. Yeye anavyokuona, anakuona ni mtu wa thamani. Lakini wewe anakupenda Yesu, lakini haupendeki. Eti mtu tangu Januari mpaka leo hana hata sadaka ya shukrani kwa Mungu wake. Mpaka ahimizwe. Mungu amekulinda hapo mpaka uhimizwe. Kwani hujatokea hata msiba? Mungu amekulinda hata uhimizwe. Unaenda kazini vizuri, umevaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri, unalala vizuri, unakula chakula, unaenda chooni, unatoka una raha. Wakati wengine wanaingia chooni wakitoka KCMC, wakitoka kwa Mount Meru, hata hawana, haifanyi kazi tena, kibofu kimefungwa. Yeye aliye na uwezo kufunga kibofu ana uwezo kufungua tena. Yeye mwenye uwezo wa kubariki ana uwezo wa kukubariki wewe. Kwa hiyo kaa mkao wa kubarikiwa na Yesu. Sema amina. Sema amina. Hutaki kubarikiwa? Huyo ambaye shuleni anaweza kufungua akili yako ukafaulu ni Yesu tu, wala si mwingine. Namuona Yesu ndani yenu. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Kwani hamuonioni kwangu? Nasema namuona Yesu ndani yenu. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Simsikie huyo anavyosema, nasema namuona Yesu ndani yenu. Kwa hiyo hamunioni kwangu, hamuoni Yesu ndani kwangu. Mnaniona kama jini tu. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Semeni namuona Yesu ndani yako. Nasema namuona Yesu ndani yenu. Hata usipomuona nimewaletea habari njema. Acha dhambi uokolewe uingie mbinguni. Haleluya. Nataka nikwambie mchana wa leo, huyu mwanamke huyu aliyetokwa na damu aligharimia mengi. Hata wewe yawezekana baba au mama au nani amekuwa mgonjwa miaka yote, lakini ameenda imeshindikana.
Jioni ya leo tutakuwa na maombi. Jioni ya leo tutaombea jambo ambalo limekuwa gumu katika maisha. Jioni ya leo na hata mchana wa leo tutafanya maombi maalum kwa ajili ya familia moja wanaohitaji Mungu aitengeneze. Tutaombea watu ambao wanataka ajira, Mungu afungue milango yao, maana Yesu hajawahi. Tumemchezea Yesu miaka yote, tumemsonga, lakini mchana wa leo tuna mpango wa kumgusa. Rafiki, tuna mpango wa kumgusa, na wanajua nimeshasema. Nani amenigusa? Ni swali ambalo ameuliza. Nani amenigusa? Yesu anataka umguse mchana wa leo. Anataka ndoa yako yenye changamoto umalizane nayo. Anataka sadaka ambazo umekaa nazo umalizane nazo, maana yeye ni yeye pekee tu. Mguse Yesu katika mchana wa leo. Mguse, usimsonge. Kumbuka ulivyomsonga. Kumbuka biashara yako ulivyo, umemsonga Yesu. Fanya chapu, mimi naenda kutoa wito, naenda kuomba. Umemsonga mara ngapi? Na kwa nini uko hivyo ulivyo? Kwa nini shule ya Sabato hauwahi? Kwa nini kanisani hauwahi? Kwa hiyo siku ya nne ya maombi hauendi? Mianzo ya Sabato wala wakuja tu Jumamosi, wala hata kama umekuja umechelewa. Hauoni huyo Mungu ni wa thamani, na unahitaji eti uombewe upone. Halafu wakati huo unadai ahadi, Mungu nakuomba, nakuomba, nakuomba nibariki biashara yangu. Tunaibariki wakati unaumia naye. Naomba uniongezee pesa, wakati huo hujampatia pesa. Una nini ulichopatia? Na ule wimbo unasema nimekunyima nini mimi? Uhai nimekupa, miaka nimekupa, lakini umechezea. Mwite Yesu mchana wa leo. Waimbaji hawa wanaimba.
Jina langu limeandikwaje huko juu kwenye vitabu vile vya mbinguni?
Tafakari.
Ni muongo, mzinzi, muasherati, limeandikwa je jina langu huko? Hey.
Jina lako, jina langu limeandikwaje? Ikiwa unataka kumwambia Mungu kitu, simama. Jina lako likiitwa, jina langu likiitwa, Yesu atasema nini? Jina lisikosekane. Na ukitaka lisikosekane, mguse Yesu, usimsonge. Miaka uliyomsonga imetosha, usimsonge. Karekebishe utunzaji wa Sabato, karekebisha ndoa yako, karekebisha matoleo yako, usimsonge Yesu.
Siku hiyo majina yatakapoitwa, utakuwa kwenye kundi gani? La waovu au watendao haki? Ujioji kwenye moyo wako sasa.
Ikiwa kuna mtu mmoja anasema nahitaji juma hili nibatizwe na miaka 13 na kuendelea, au ushirika wangu niliupoteza mahali fulani, kinataka kurejesha tena, anaweza akasogea hapa. Ambaye anataka kubatizwa aje hapa. Ana miaka 13, 14, 15 na kuendelea, hajabatizwa lakini anataka abatizwe, aje hapa. Wachungaji wako hapo kwa ajili ya kupokea. Njoo. Sitaita sana. Njoo, anataka kubatizwa aje. Wachungaji wako hapa watakupokea. Pastor wapokee. Njoo. Sogea, wachungaji wakupokee. Sogea tu hapa karibu. Sogea tu hapa. Njoo, nataka kubatizwa, njoo. Njoo, kama unataka kubatizwa, njoo. Njoo. Ni leo siku ya kumgusa Yesu. Njoo, njoo. Njoo. Njoo mama. Binti yangu njoo. Njoo kijana wangu njoo. Njoo. Barikiwe sana. Wapokeeni hao. Wapokee, njoo. Barikiwe sana kijana wangu. Njoo. Njoo, tusijifiche, njoo. Hii nafasi utaipata tena. Njoo. Njoo. Mmoja anataka kubatizwa aje. Niombe pamoja naye. Hii nafasi hutaipata tena. Leo ni siku ya kumgusa Yesu. Mguse. Ulimsonga siku nyingi kwenye zaka na sadaka, ulimsonga kwa sabato, ulimsonga kwa zinaa, ulimsonga kwa ulevi. Yeye hapendagi hivyo vitu, lakini umemsonga na huna muda wa kumgusa. Lakini mchana wa leo nafasi yako ya kumgusa Yesu. Nimewaambia kile kisa kingine nakiacha, lakini hapo njiani yawezekana umechelewesha msafara. Waimbaji wamechelewesha msafara, wazee wamechelewesha msafara. Usisababishe msafara ukasimama. Lakini kama msafara utasimama, usimame kati ya uzima na mauti. Yupo mmoja ambaye anasema kwa kweli moyo unanisukuma niende nibatizwe bila kushurutishwa, njoo. Na mmoja tu amebaki, akishakuja huyo mimi tayari nitaomba aje. Ana miaka 13, 14, 15 na kuendelea, au ushirika wake ulipotea mahali fulani, hataka kubatizwa, aje. Aje, njoni. Nasubiri mmoja tu aje. Akishakuja huyo mimi naahirisha. Naomba. Ndiye namsubiri mmoja tu. Na yuko hapa. Ana hofu tu. Wakati huo wale wajitoa kubatizwa, kaeni hapa. Wanakwaya wazungukeni hawa tu. Wazungukeni hawa tu. Hata mkiweka maiki hapa, wazungukeni hawa tu kwenye wigo wao. Kama kuna mmoja aje kwenye group hili, kwenye kundi hili. Maana tunakwenda kuomba ombi la pekee kwa ajili ya hao wanakwenda kubatizwa. Yupo mmoja. Wala usimwangalie mwenzako, maana hakuna atakayemshika mwenzake mguu ili kwenda mbinguni. Ni mmoja ambaye atatoka aende, maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Njoo kijana wangu, njoo dada, njoo mama, njoo, nafasi yako bado ingalipo. Yaani mmewazunguka, mbona huko hawajazungukwa? Zunguka duara, yani muwe na duara tena, ikiwezekana mshikane mikono, wazungushwe kwenye wigo, maana mbingu ziko tayari. Anakuja tu, tunafungua mpande mmoja. Kama yupo mmoja hapa aje aingie kwenye hili kundi, maana kwenda kuomba sasa kwa ajili ya hawa. Je, kuna mmoja amebaki? Kuna mmoja bado amebaki? Aje tu kama amebaki. Na kwenda kuomba. Pastor Mramba, njoo. Waweke hawa mikononi mwa Bwana. Weka kutano hili. Mwambie Yesu, wale tuliomsonga ni zamu yetu ya kumgusa. Na tukishamwambia Mungu, usirudi tena kule nyuma. Kaa utulie kwenye barabara iendayo mbinguni. Maana maisha haya ni ya kitambo tu. Jiweke mikononi mwa Bwana, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Hata kama kuna mtu amekuchelewesha njiani, achana naye, kimbia, mguse Yesu. Yuko tayari kukusamehe.
Dhambi zako nyingi ambazo wewe uliziona ni nyingi, lakini kwake ataziondoa kwa haraka. Hautadaiwa chochote ikiwa utaamua kumgusa Yesu katika mchana wa leo. Yupo mmoja bado amebaki ili aje kwa ajili ya ubatizo. Njoo tu dada yangu, binti yangu, njoo kama upo. Pastor, njoo uombe. Jamaa, yupo mmoja amebaki. Tusikufungie hii nafasi. Hii nafasi tusikufungie. Baba, unajua kuna nafasi utaitafuta utaipata. Hii ni yako. Jina likiitwa la kwako litasikika.
Baba, sauti yako nimesikia kwenye viwanja hivi kwa kila mmoja ambaye yuko kwenye viwanja hivi, na watoto wako kwa miguu yao wamesimama, na wengine wametembea kusogea mbele kukusogelea ili waweze kugusa pindo la vazi lako, na bila shaka waponywe na magonjwa yao, na bila shaka changamoto zao zikome. Ninakuomba Bwana, wale waliokuja, waliosimama na kutembea kwa imani thabiti mbele zako, ninaomba kama ilivyokuwa kwa yule mama aliyevuja damu miaka 12, ikatendeke hivyo kwao, ili nao wawe na sehemu ya ushuhuda wao. Baba, ninawaombea kwa namna ya pekee sana kila mtu mmoja aliyekuja hapa akiomba kwa ajili ya ndugu yake. Yawezekana kuna mmoja ambaye amekuja akiomba kwa ajili ya mtoto wake mgonjwa. Yawezekana anaomba kwa ajili ya mume wake au mke wake, labda anaomba kwa ajili ya baba yake au mama yake, au anaomba kwa mgonjwa fulani katika nyumba yake, na pengine ni ndugu yake ambaye yuko mbali na nyumbani kwake, lakini ni ndugu yake, anasikitika na analeta maombi ya dhati mbele zako akikusihi wewe Mungu mponyaji, wewe uliye tabibu mkuu, ukafanye jambo kwa ajili yake. Ninakuomba Bwana, kwa imani yake akapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Inawezekana mwingine amezungukwa na wimbi la madeni, anaishi kwa mashaka katika mazingira ya nyumbani kwake. Hata anaposikia hodi ana mashaka, maana anajua wanaomdai wamekuja. Wengine wana madeni, hata wana hofu ya kufilisiwa. Watu wanaowadai wameweka vitisho na hawana amani tena. Ninakuomba Mungu unayejua kugawa baraka, ikiwa wanaamini ya kwamba Mungu unaweza kumaliza changamoto hiyo, tafadhali kutana na hitaji lake. Mwingine Bwana amekuwa na changamoto, amekuwa akikutafuta kwa muda mrefu kwa ajili ya hatia ambayo yuko nayo. Ana mzigo wa dhambi inayomtesa. Kila anapokuja mbele zako anafikiri pengine hajasamehewa, anajiona ni mwenye dhambi, anajiona ni atakayepotea kwa sababu ya jambo fulani alilofanya kwa mume wake au kwa familia yake, amefanya dhambi fulani. Na kwamba Mungu, kila mwenye imani ya kugusa pindo la vazi lako katika mchana wa leo, anayetamani kuungama, muondolewe hatia hiyo, mpatie msamaha, msamehe, mhesabie haki na mpatie assurance ya moyo, mpe uhakika ya kwamba amesamehewa. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako waliotembea kwa miguu yao wakaja mbele, wakaamua kuyatoa maisha yao kwako na wanatamani kuungana na wewe kwa ubatizo. Ninawaombea hawa vijana majasiri walioamua kuikataa dunia, walioamua kuikana dunia. Hawa vijana majasiri, Baba Mtakatifu, wabatize sasa kwa Roho Mtakatifu.